Sana kulewa. Sikatai hata siku moja pombe na kunywa sehemu yoyote nazungumza.
Pombe unapiga kama safi.
Na kunywa. Yaani si hata awe nani hapa kwa sababu hata akishajua mama yangu mzazi mfano akijua mtu mwingine nimeshindwa na nini. Kuna vitu ambavyo mimi navifanya huwezi kupendana navyo, lakini wewe una mazuri yako na baba yako na hakuna alokamilika hata siku moja.
Hamna.
Atakuwa na mazuri yake na mabaya yake. Kwa nini nasema kauli hiyo? Kunywa mimi nakunywa. Sisemi uongo. Lakini sasa nakuja vipi? Nazungumzia situation za watu wanapokutana kukujadili ni tofauti na vile mambo unayoyafanya. Kwa sababu akatokea mtu sasa hivi. Labda mfano akakuta sehemu tu kama hivi labda umekaa tu. Ah, itakuwa anakunywa pale.
Kumbe wewe umekaa unapiga story.
Umeona? Na kukaa kama sasa je, kuna mazingira siwezi kutaja bana mtu fulani alikuwa na tatizo hivi na hivi na hivi. Hivi toka umeanza kusikia bana mimi nakunywa, Mkude anakunywa, kisha kusikia bwana Mkude bwana anasema alikutwa akapigwa picha labda kalala na pombe.
Hamna.
Uje kusikia.
Sijawahi kusikia. Na Watanzania hawajawahi kusikia, sio mimi.
Stop hapo hapo nakuja. Ushae kusikia sehemu bwana Mkude anasema tumemkuta sasa hivi kakaa sasa hivi anavuta ulichokisema wewe.
Ya nani ya kwenye kiganja ile.
Ushae kusikia?
Sijawahi kusikia.
Kusikia. Lakini sasa mwisho wa siku mtu atakaa tu. Kwa sababu ndo nasema.